Hii ni simu ya dharura ambayo imeita kutokea maeneo ya Sinoni, mtaa wa Kwadomi, katika nyumba namba 18, ambapo mamia watu wamefika hapa kwa ajili ya kushangaa kile ambacho kimeonekana katika nyumba hii. Nyumba hii namba 18 inaelezwa kwamba iliuzwa miaka 13 iliyopita. Ndani ya miaka 13, Bwana Godson Mollel baada ya kununua nyumba hii, inaelezwa kwamba hakufanikiwa kuimiliki nyumba hii kutokana na mgogoro ambao uliibuka, huku kuna mtoto wa familia hii alienda mahakamani na kupinga kwamba hakushirikishwa wakati nyumba hiyo ikiwa inauzwa. Baada ya shauri hilo kwenda mahakamani, inaelezwa kwamba Godson Mollel alishinda kesi hiyo, na baada ya kushinda akapewa mawakala wa mahakama ambao walifika hapa siku ya juzi na kutoa baadhi ya vitu nje, lakini chumba kimoja mama mwenye nyumba akaomba kisiguswe ama kisifunguliwe kabisa. Sasa kwa siku ya leo, vijana wa Godson Mollel ambao walikuja kwa ajili ya kufanya usafi katika nyumba hii ili ianze kufanyiwa ukarabati, walifungua kile chumba ambacho mama mwenye nyumba alizuia kisifunguliwe. Wanadai kwamba wamekuta uchafu wa kila aina, maelfu ya chupa za mikojo, vinyesi na vitu vingine ambavyo vinahusishwa na imani za kishirikina. Mama alikuwa anaishi katika nyumba hii, alikuwa akifanya biashara ya kuuza chakula alimaarufu kama MAMA NTILIE, aliyekuwa akiuza maharage, chapati na vyakula vya aina tofauti tofauti. Lakini pia kulikuwa kuna upande ambao ulikuwa unatumika kama darasa la kuwafundisha watoto wadogo maarufu kama nursery school.
Kwa majina naitwa Mariam Jeremia Mramba, ni balozi wa shina namba 27 mtaa wa Makao Mapya. Hapa mahali hili tukio lilikotokea. Mimi nimekuja kuitwa asubuhi, nikaambiwa njoo kwa sababu hao watu wanataka kufanya usafi kwenye nyumba yao. Nikaja kuitwa hapa ili wafungue sasa. Kufika kufungua hicho chumba ndo tukakuta tukio kama hili. Chumba hakifai. Kina mauchafu ya kila aina, yani mpaka yani wenyewe ukisikia hiyo harufu inabidi tu ufunike pua. Lakini watu walikuwa wanaishi hapa ndo wametolewa, wana kama siku 5 hivi ndo wametoka. Lakini bado wakawa wanalalamika kwamba kuna vitu vyao viko huku ndani. Hata jana huyu Hamisi alikuja akaniambia kuna mali zao ziko huku ndani, inakuwaje wafungue chumba, nyumba, wabebe vitu. Mimi nikawaambia mbona hamna vitu pale, hata siku ile mnatolewa. Mimi nilichoona tu ni pikipiki, hamna kitu kingine kilichokuwepo. Mama akasema kuna ndoo zake 30. Nikamwambia mimi ndoo sijaziona, hata siku ile mpaka wanafunga mlango kulikuwa hizo ndoo sijaziona kweli. Nilichoona ni pikipiki tu, na hicho chumba kilikuwa hakijafunguliwa, na alikataa huyu mama kufungua hicho chumba. Sasa kuja asubuhi ndo nakuta ili tukio, mauchafu yamejaa kwenye hicho chumba, wametoa mpaka kule kumejaa, ndani kwenye huko kumejaa. Sasa cha kusikitisha zaidi, boksi moja tumelikuta, kulifungua ni Biblia zimejaa, Agano Jipya mpya, hazijatumika hata, ziko sealed kabisa. Ndo cha kusikitisha zaidi. Unamchanganya kweli Mungu kwenye uchafu kama huu kweli? Si vitu vya aibu sana.
Na huu uchafu na mrundikano wa nini na nini? Kwenye haya makopo mmegundua kuna nini na nini?
Ni harufu mbaya, harufu ya mikojo kama unavyosikia. Kuna mikojo, kuna mavitu meusi kama madawa. Mairizi yenyewe tulikutana nayo kule mlangoni ya kutosha.
Chupa zaidi ya ngapi hapo zinaweza zikahesabiwa?
Yani hii haina hata idadi.
Zaidi ya 1000.
Hata 1000 ni chache sana. Zilizotolewa tu kule zinazidi 1000. Bado kwenye chumba hicho bado kimejaa mno.
Zote zimejaa mikojo.
Zote zimejaa mikojo na vitu kama madawa, kama ile pale unayoiona ni nyeusi. Ina maana ile ni kama dawa kabisa.
Na hapa labda hakuna choo cha kujisaidia au nini?
Choo kiko pale, kuna choo, kuna bafu.
Na historia hii nyumba ilikuwaje hadi kuondolewa?
Historia hii nyumba kipindi cha nyuma kabla si hatujawa viongozi walishauza. Kwa hiyo tulivyoingia kwenye uongozi tukaambiwa nyumba ilishauzwa na iliuzwa kisheria na viongozi walikuwepo. Mwenyekiti alikuwa ni Lameck Shosi ndo alokuwepo.
Kwa baada ya kuuza akagoma kuondoka huyu ilikuwaje?
Walivyouza sasa tukashangaa bado watu wapo, si tukajua ni makubaliano kati ya aliyeuza na aliyenunua kwamba bado labda endeleeni kukaa labda. Lakini huyo Hamisi mimi alikuwa ananileteaga barua zake kutoka mahakamani, namletea huyu mama anatakiwa ahame. Unaona, siku hiyo walivyokuja kuwatoa wakawa hawataki kutoka, wakarudi polisi.
Polisi kule wakawaomba hawa kwamba tunaomba jamani wakae siku 7 ili mama atoe vitu vyake taratibu. Kweli alikaa siku 7, tena sio 7, wakaongezewa zikawa 14. Zilipofika 14 kuja hawajaondoka, ndio ikabidi sasa wafanyeje? Watoe vile vitu pale nje.
Na vitu gani vilitolewa tofauti na huu uchafu ambao umeona?
Tofauti na huu uchafu kulikuwa kuna friji niliona, kuna meza, kuna majiko ya mkaa na maplastiki hivi vindoo vidogo vidogo na lile deli lile la kuuzia barafu.
Na labda mmewauliza kwamba hivi vitu, huu uchafu kwa nini uko ndani baada ya haya kutokea, au bado mjaona?
Hawajaja sasa hivi. Hajaja huyo mama wala huyo kijana wake Hamisi, hatujamuona hapa.
Na walikuwa wanadai kuna vitu vyao ndani.
Wamedai, na hata mimi jana Hamisi ameni, hata ule mama alikuja mchana kwangu akaniambia, balozi, kule ndani kuna vitu vyangu. Nikamwambia kule ndani hamna kitu kilichobaki. Akaniambia kuna guta imebeba vitu. Nikamwambia pale lile shuka lililofungwa walifunga hapo ili kamatio la kushikia ugali, madishi haya kunawia mikono, kama vile kindo kindo, yani vitu vya jikoni jikoni, majagi ndo yalifungiwa pale na maviatu maeboebo ya watoto ndo yalifungiwa pale, ndo nilichokiona mimi.
Kwa hapa tofauti na mkojo na hayo madawa kuna kitu kingine
Hakuna kitu, ila kwenye hicho chumba tulivyofungua tulikuta godoro lipya liko lipya kabisa, liko kwenye kile chumba. Baada ya kutoa sasa godoro tukakuta sasa hichi kituko hapa.
na kinyesi
Mavi yako kwenye Marlboro nyeusi ndo yako yamejaa hapo ndani.
na choo kiko akilikuwa kitumika
Choo hicho hapo na kinatumika.
Na huu uchafu ambao umerundikwa hapa sasa mmeutoa wapi?
Kwenye hiki chumba sasa kilichokuwa kimefungwa hapa.
Kiko cha hapo mbele
Hichi cha huku nyuma tulikoingilia huku hakitumiki wala hakifunguliwagi hicho chumba.
ambacho kilikuwa hakitumiki.
Yaani hicho chumba hakifunguliwagi kabisa.
Aliyenunua amesemaje baada ya kukuta hivi?
Aliyenunua sasa alivyokuta hivi, alivyoniita mimi balozi, ndo tukashauriana tuwaite waandishi ili mje mshuhudie, kwa sababu wamedai kwamba wanaenda kufungua kesi ya madai, kulikuwa kuna vitu vyao ndani. Tukashauriana mwiteni mwandishi ili watakapofungua kesi vitu vyao vilivyokuwepo ndo hivi, na mimi kama balozi nimeviona ndo hivi, na hilo godoro tu ndo lililokuwepo, ndo kitu cha maana, hakuna kingine nilichoona.
Okay, kwa majina naitwa Joseph Wilson Mkumbo, ni mwakilishi wa mnunuzi wa hii nyumba. Ndio.
Kimetokea nini?
Kitu kilichotokea kama hivi ulivyoona ndugu mwandishi, ni siku ambayo tulikuwa tumekuja kwa ajili ya kufanya marekebisho, na baada ya kuangalia tukakutana na vitu kama hivi, ndio ikabidi tuwaite kwanza waandishi ili na nyie mmoja mthibitishe, mjue ni nini kinachoendelea. Maana wakati tumewatoa watu, tuliwatoa kabisa kihalali na kisheria na walitoa vitu vyao, lakini baada ya hapo tunakuja kusikia tena eti kwamba kuna vitu vyao vingine ambavyo vimebaki, na kama balozi alivyotangulia kueleza hapo mbele, ndivyo uhalisia wa hali halisi ulivyo.
Siku ya kwanza wakati mnatoa vitu, au kuna chumba ambacho hamkifungua ndio maana hamkuona uchafu au mliuona kuanzia siku ya kwanza?
Siku ya kwanza wakati tunatoa vitu, tulitoa vitu vyote na tuliwatoa wote, lakini kulikuwa kuna chumba kilikuwa kijafunguliwa bado, ambacho sasa wakati wa leo tumekuja kukitoa, tukufungua kile chumba tukakutana na huu uchafu na mambo ya kiganga na kishirikina, kama unavyoona mikojo, mavi yote wameweka kwenye mifuko.
Kwa nini hamkufungua kile chumba siku ya kwanza?
Siku ya kwanza tukuweza kufungua kwa sababu kwanza ilikuwa ni kurupushani za kuwatoa, maana walishapewa siku zaidi ya 14 wakakataa kutoka. Kwa hiyo hiyo siku ambayo tulikuwa tunakuja kuwatoa ilibidi tutumie nguvu na jeshi la polisi likiwepo. Kwa hiyo tuliwatoa haraka na hivi chumba kimoja kilikuwa bado hakijafunguliwa.
Na wakija kulalamika akasema labda uchafu ulitolewa mahali ukaletwa huku ndani, labda hilo mnaweza mkalikanusha kwa namna
Hilo tunaweza tukalikanusha kwa 100% ndugu mtangazaji, mwandishi, kwa sababu serikali ya mtaa yote iko mahali hapa na imethibitisha, mabalozi wapo na majirani pia wapo. Kwa hiyo tunaweza kulithibitisha hilo na bila shida kwamba ni halali vitu vilivyopo hapa ndivyo vilivyokuwa ndani na hatukuingiza kitu chochote.
kwamba okay. Kwa sasa katika hichi ambacho kinaendelea, nyinyi kama wanunuzi mnafanyaje? Mnasafisha ili mboreshe au mnawasubiria waje wachukue kwa sababu wanasema ni vitu vyao?
Sisi kama wanunuzi tumefanya kitu kimoja, kwanza kuita medium kama nyinyi ili mje mthibitishe, maana wamesema wanataka kwenda kufungua madai. Sasa kabla hawajaenda, hii tu tuna taarifa yetu na feedback iwe nzuri, Ili hata nyinyi watangazaji mtakavyokuwa mmeona hivi itakuwa pia ni ushahidi na msaada kwetu, ili baada ya hapo sisi tutatoa uchafu na tutaendelea na mambo yetu ambayo yako mbele.
Na wakati mnafungua au mnavunja, na sio rahisi mtu akaleta huu uchafu asionekane kwa sababu ni mwingi au ni
Kwa kweli hata ndugu mtangazaji, hata ukiangalia ni vigumu sana. Uchafu mwingi namna hii unaweza ukatoka wapi? Na watu wanakusanya uchafu kila wiki, wanakusanya wanatupa huko dampo. Huu uchafu unatoka wapi? Huu ni uchafu ambao umekusanywa muda mrefu, ambao ulikuwa unanuia mambo yao ili kesi kwanza isiende vizuri, mambo ya gote njiani. Lakini kutokana na neema za Mwenyezi Mungu tunaona Mungu akiwa ametenda mkono wake mkubwa na mambo yanaenda vizuri.
Mwisho kabisa sasa, una lipi la kuzungumza kuhusiana na mustakabali wa nyumba yenu na wao sasa, kwamba wanaweza kaja kuchukua hichi ambacho wanaona ni cha kwao au mtamaliza vipi?
Kiukweli kabisa, kwanza ninachotaka kusema ndugu mtangazaji, kwanza kabisa tunamshukuru Mungu, maana kitu ambacho ni halali kwa kweli ni halali tu. Binadamu anaweza kuchelewesha jambo lako, lakini Mungu akiwa amekusudia jambo lazima litimie. Tunaona sasa mwisho wa hili jambo umekuja kudhihirika namna hii kwamba watu wanatumia nguvu za giza kwenye vitu ambavyo ni halali. Sasa mimi ningependa tu kushauri watu, kama unafanya biashara na mtu, fanya biashara na mtu kihalali, achana naye kihalali. Usije ukataka kutumia dhuluma, haitakusaidia. Maana tunaona sasa mwisho wa jambo hili ni mambo ya kishirikina yanatumika ili kuzuia haki ya mtu, na haki ya mtu ipo kama ipo ipo tu, haiwezi kuzuilika kwa namna yoyote. Unaona? Ningependa tu kuwashauri kwamba watu tuacheni mambo ya kishirikina, tumwangalie Mungu atatusaidia kwa kila jambo. Usitegemee nguvu za giza eti kwamba ndio zitakusababisha wewe kushinda katika mambo yako. Tumainie Mungu na mambo yote yatawezekana.
Kwa hiyo inawezekana kwenye nguvu za giza waliambiwa kinyesi na mkojo wao wakiacha ndani wataendelea kubaki hapo.
Naona ndivyo alivyokuwa ameamini, maana unapoelezwa na mganga kitu na wewe ukakifata kutokana na imani ambayo umeamini katika uganga kwamba naweza nikashinda, ile imani yako ndio inayokusaidia. Sasa yeye ameamini kwamba akilala na mikojo, akiweka vinyesi ndani, akifunika Biblia chini na kuweka madawa juu, ya kwamba neno la Mungu litafunikwa na yeye nguvu za giza zitafanya kazi. Na ni kitu ambacho hakiwezekani. Mungu ndiye aliyetuumba sisi watu wote. Hata hayo mashetani ni watumishi wa Mungu, walikuwa watumishi wa Mungu wakaasi wakatoka huko. Sasa kama ni hivyo, tumwamini Mungu ili atuweze kutusaidia katika mambo yetu yote.
Choo ni hichi hapa.
Choo ndo hichi hapa, choo chao wao kiko ndani kwa ndani, hawatokagi hata nje. Kwa hiyo akitoka chumbani anaingia chooni.
Na ni kisafi kabisa.
Ni kisafi kinatumika.
Lakini wao tu ndio hawajataka kutumia.
Wao tu ndo hawajataka labda kutumia hiki choo. Wakaona wakojoe kwenye makopo wajaze ndani, waishi na mkojo ndani.
Bwana afya wameshamwambia sasa bibi afya.
Yaani hili tukio ni la leo asubuhi, hatujawahi kuona hichi kitu wala hata kusikia harufu.
Yeah.
Twende hivi.
Cha kusikitisha zaidi?
Cha kusikitisha zaidi, alikuwa anapika mama ntilie hapa. Unaona hapa kwenye hii baraza hii hapa. Hapo ndo alikuwa anapika mama ntilie, anapika chapati, maharage, anawauzia watu.
Sawa.
Watu wanapenda na wanakula, na alikuwa anauza vizuri zaidi. Wanasema chapati ni tamu. Na kulikuwa kuna chekechea asubuhi, ni chekechea iko hapa. Jioni anafungua mantili yake anapika chapati na maharage.
Kwa hiyo inaweza kuwa ni mikojo ya watoto.
Hapana, sio mikojo ya watoto. Anajua mwenyewe kwamba alikuwa anakojoa saa ngapi, anaweka saa ngapi, wanajua wenyewe na familia yao.
Kwa hapa palikuwa pana daycare.
Palikuwa pana daycare hapa. Hapo hapo pana daycare, hapo hapo pana anapika mama ntilie hapo.
Kwa kwenye mantili yake alikuwa anauza nini na nini?
Alikuwa anauza chapati, maharage, mboga, wali, ugali anauza.
Na wewe kama balozi usafi ulikuwa unafuatilia hapa?
Yaani palikuwa ni pasafi hapa. Ukifika hapa kwenye hii daycare, kwanza hao walimu wenyewe wakija asubuhi wanafanya usafi kabla ya wanafunzi hawajaingia. Wanafanya usafi, panakuwa pasafi kabisa. Wanafunzi wanaingia wanasoma. Wakitoka ile saa 6 wanaweka mabenchi yao pembeni, mama na yeye anaweka majiko yake, anaanza kupika chakula chake. Yaani ni pasafi. Hata hii korido hapa nishawahi kupita kuchukua hela ya ulinzi, ni pasafi, hapana uchafu wowote.
Sasa umekujaje ghafla uchafu? Au ulikuwa umefungwa kwenye
Sio umekuja ghafla, kile chumba kilichokuwa kimefungwa ndio uchafu ulikotokea kwenye room moja.
Okay.
Hata ungekuja jana hapa palikuwa pasafi kabisa.
Kwa hiyo watu wametoa uchafu kwenye kile chumba na wanataka waanze kusafisha.
Wametoa uchafu kwenye kile chumba pale, ndio uchafu wote umetokea kule.
Pole mama balozi. Wameenda wapi hao watu?
Hadi tunaondoka katika eneo la nyumba hiyo hakukuwa na taarifa yoyote inayohusiana na matumizi sahihi ya uchafu ambao umekutwa ndani ya nyumba hiyo. Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Mimi ni mwandishi msomi, naitwa Korumba Lebabas.
Moringe Juice ni dawa ya asili iliyoandaliwa vizuri kwa mizizi pamoja na majani kutoka katika ardhi iliyobarikiwa ya Tanzania. Dawa ya Moringe Juice ipo katika mfumo wa kimiminika ulioandaliwa na wataalamu wa kuandaa tiba asili kutoka Dr. Rose Changa Herbalist African Company. Kila aliyetumia dawa hii ameshuhudia kupona kwa muda mfupi, hasa kwenye kuongeza kinga za mwili.
Watu wa HIV mpaka namshangaa Mungu wengi. Kuna baba mmoja ana wake watano walikuwa HIV positive. Alivyonitumia majibu ya juzi, nikaona mstari tu moja moja na watoto. Walikuwa positive wakawa negative.
Wakawa
Mstari huu mmoja. Kama kuna dada moja ametumia message, mama nimepata negative, nikamwambia haya, nenda kwa daktari wako aliyekuwa anakupa aende akathibitishe. Na dawa zangu zimesajiliwa na nimefuata serikali jinsi inavyotaka.
Kwa mawasiliano zaidi piga namba 0711 903 060.